Vita kati ya Harmonize pamoja na Kajala baada ya kukutana kwenye mission moja imevutia watu wengi sana, na kila mtu alikuwa anatamani kuona nini ambacho kitajiri baada ya watu hawa kukutana pamoja. Na haya ni moja kati ya mambo ambayo watu wengi huwa wanazungumza kila siku kwamba kuachana isiwe vita, lakini Harmonize na Kajala hilo limeshindikana kabisa. Wao wameshindwa kufanya wema na kufanya kuachana isiwe vita. Sasa unafahamu kama Harmonize na Kajala wote wameshiriki kwenye campaign iliyokuwa ikiongozwa na Lamata Lea, na Harmonize pia aliweza kuhudhuria pale bila kukosa, lakini Kajala pia nani asiyefahamu karibu wa kwake yeye pamoja na boss kubwa Lamata Lea. Sasa wamekutana hawa watu kwa mara ya kwanza kwa siku hii hapo ya jana ilikuwa mapema sana, ambapo waliweza kumeet pamoja na kumeibuka stori nyingi sana. Nimeona imewavutia watu wengi sana vile ambavyo wapendanao wawili wamekutana mwezi huu wa pili wa mapendo, mwezi wa makopakopa, na ikiwa moja kati ya jambo ambalo Lamata amelifanya ni kwenda kushiriki katika kampeni za kufariji ndugu zetu ambao wanaishi na maradhi ama ugonjwa wa kansa, kwa ajili ya kuwafariji na kuwatia moyo, lakini kuwasupport pia, kujoin nao pamoja. Unafahamu moja kati ya janga kubwa ambalo linaitesa taifa na dunia nzima kiujumla basi ni pamoja na ugonjwa huu wa kansa, ugonjwa ambao umekuwa siku zote watabibu wakiupambania, lakini mpaka leo tiba haijaweza kupatikana. Nini tiba ya ugonjwa huu wa kansa? Ukifuatilia dunia iko na mambo mengi sana, na si kweli kwamba ugonjwa huu ni kweli unaweza kuwa hauna tiba, lakini tiba haijapatikana. Unatakiwa uelewe utofauti wa haya mambo mawili. Sio kweli kwamba ugonjwa wa kansa hauna tiba, kwa sababu tunafahamu hakuna jambo liingialo na likakosa njia ya kutokea. Wanasema Mwenyezi Mungu hawezi kukupa jambo lisilokuwa na jibu. Yaani kila jaribu analokuletea basi huwa lina njia ya kutokea. It's either tu maybe wewe hujapata jibu sahihi. Moja kati ya magonjwa makubwa ambayo mpaka leo hayajapatikana njia yake sahihi ya kutokea basi ni pamoja na ugonjwa huu wa kansa. Ni kama tu ulivyo ugonjwa wa HIV, japo sasa hivi huu ugonjwa tumekuwa tukiona mara kadhaa tunapewa majibu kwamba ziko dawa zinapatikana, ipo kinga, zipo njia nyingi sana. Lakini tofauti ya ugonjwa huo na ugonjwa wa kansa, ugonjwa wa kansa ni ugonjwa ambao mara nyingi unapokupata basi kwenye kiungo chako cha mwili, muda mwingine mtu anaweza akasema sijui kama unanielewa. I wish ningeelezea sana haya mambo, lakini kurudisha tu kwenye hii story. Kama unafuatilia vizuri, moja kati ya tamthilia ambayo inaiongoza Lamata Lea inaitwa Jua Kali, mle ndani imeingizwa hii sini, nafikiri ndio chanzo hata cha kusapoti watu wenye matatizo ya ugonjwa huu wa kansa. Wako na hili jambo mara nyingi pia wana ugonjwa ambao hupelekea nywele zao kuwa zinakatika zenyewe kichwani. Kama vile Femi ambavyo amekuwa akiigiza kwenye tamthilia hiyo. Hiyo imepelekea Lamata pamoja na wasanii wote wanaoigiza Jua Kali kuguswa sana tu na maradhi haya na hata kuamua kujitolea kwenda hospitali pale kwa ajili ya kuwafariji ndugu zetu hawa wenye haya matatizo. Hivyo basi Harmonize kuwa moja kati ya waliojitokeza kusupport watu wenye matatizo na ugonjwa huu wa kansa na kuwafariji pia, angalau kuwaonesha namna gani jamii iko pamoja na wenyewe. Yako baadhi ya maradhi yanapokupata mwachie Mwenyezi Mungu. Sasa Kajala Masanja pamoja na Harmonize wao walikuwa wageni waalikwa na ilikuwa lazima wafike. Tulifahamu Kajala hawezi kukosa kwa sababu ya ukaribu wake yeye na Lamata Lea, lakini hili la Harmonize lilitu surprise kidogo. Kukutana kwao ilikuwa ni story nzito kidogo, ikapelekea hata Kajala kutotaka kuzungumza na mtu yoyote wa habari kwa sababu ya kukwepa maswali kama hayo ambayo anaweza akaelezea chochote kuhusiana na bwana mkubwa Bwana Konde Boy. Kumbukwe wawili hawa wanaonekana ni watu ambao waliwahi kupendana mno katika mahusiano yao ambayo baadaye wamekuja kuachana na kila mtu kuamua kuendelea na maisha yake. Bwana we, maisha yako na mambo mengi sana. Wambea jana bwana tulikosa story pale hospital baada ya Kajala kushindwa kulielezea hili, lakini Harmonize alionekana kuwa mtu mwenye furaha sana. Hiyo time wakati Harmonize anaingia, Kajala aliweza kumkwepa kidogo. Kuna namna ukwepaji ulifanyika pale kwa wale wenye macho ya VAR tuliweza kuona hiyo hapo offside wanaita ya Kajala Masanja baada ya kujitoa kabisa kwenye huo upande bwana we. Nafikiri ni sawa tu kwa wewe ambaye umeitazama Hot Chamber kwa ukaribu mpaka sasa hivi.
Make sure unaandika ujumbe wowote kuhusiana na chochote ambacho unakiona kupitia kwenye kodi za Hot Chamber. Mimi naitwa Samba Mapendo Daima, mwezi wa pili. See you next time.